Kushukuru maofisa wetu wa usalama. Tuko na inspector pale wa Hurlingham Police Station, walisaidiana na maofisa wa Ruai na Kayole kuhakikisha ya kwamba tumeleta mambo ya amani. Jambo langu ni kwa vijana. Vijana mjue ya kwamba wakati mnaandamana, wazazi wenyu wanawategemea, maisha yenyu inategemewa. Wazazi wenyu wamefight na nyinyi kusomesha nyinyi. Msiende kwa mambo ambayo mna lose maisha. Munapeana wazazi wenyu wanakuwa na wasiwasi mingi na huzuni mingi. Tafadhali, we have only 2 years. And I'm appealing to my fellow Kenyan, especially wenye tunaishi nayo huko Embakasi, Chokaa na Ruai wa chini. Ikifika the right time, make sure umewacha ukabila na umechagua the right leader. Hii mambo ya kupiga siasa kwa sababu ya hasira ndio inafanya sasa inafika mahali tunaanza kupigana sisi wenyewe. Mimi ninaomba hivi, tuwe na amani for now, na kama ni maandamano, tusilete maandamano kwa manyumba zetu, mali familia yetu wako. Tuende tufanyeni maandamano kwa maofisi ya serikali ili tupeleke mambo yetu kule kwa maofisi ya serikali. Lakini tukianza kuwasha matairi na vitu kufunjafunja na kufunga barabara hapa, kumbuka ile gari yenye unapiga pengine ni anko yako, because all our relatives wanazunguka tu hapa. So huenda pengine umerusha mawe ikapiga gari ya jirani yako ama ya ndugu yako bila wewe kujua. Kwa hivyo hakikisha kwamba amani mali tunaishi na tunadeclare leo Chokaa amani, ama sio hivyo? Sisi wote tunakubali Chokaa tutaishi na umoja. Kwa hivyo sisi tumedeclare kama vijana na wamama wote wa Chokaa ya kwamba tutakuwa na amani. Na ninajua ya kwamba uongozi ya Kenya ni mbaya. Ninajua Sakaja amedisappoint vijana, si ndio?
Kabisa.
Si Sakaja amedisappoint nyinyi? Ikifika 2027 tunahakikisha Sakaja home. Sakaja? Sakaja? Nani mtachagua next? Haya, vijana wamesema ya kwamba ikifika 2027 wanataka Babu Owino afanye nini? Awe gavana wa Nairobi. Vijana mupo? Tumekubaliana kweli? Hapo Babu sawa? Haya, umesikia? Na tunasema ya kwamba asante sana. Sisi, mimi ninaomba tutaendelea kuishi na amani. Mungu aweke sisi pamoja. Sisi ni mandugu, sisi ni watoto. Otherwise, thank you very much and may God bless you all.